Guys, msimuliaji wako ni Kebe TZ the King. Tunaenda kuendelea na simulizi yetu. Cha kufanya ni wewe tu kusubscribe, like, turn on notification, share kwa watu wengi ili waweze kuwepo wengi zaidi ndani ya simulizi yetu hii. Tuende nalo pale tulipokuwa tumeishia. There we go. Usiku wa vita ulipita, lakini athari zake. Dulla aliamka asubuhi akiwa hoi. Mwili mzima ulikuwa umechoka, kana kwamba alipigana vita halisia kabisa. Alijaribu kusimama lakini miguu ilitetemeka. Alishika kifua chake. Ile alama ilikuwa imebadilika. Sasa haikuwa tu doa, ilikuwa kama mchoro wa ajabu unaong'aa kwa rangi ya damu, na kila alipogusa alihisi kama kuna kitu kinapiga ndani yake. Hii si kawaida tena. Siku hiyo Dulla aliamua kutoka nje ili kujituliza, lakini alipokuwa akitembea alianza kusikia sauti sio kama ile ya siku ya usiku. Hii ilikuwa dhaifu, lakini ilikuwepo.
Nipo hapa.
Dulla aligeuka haraka. Hakuna mtu, lakini kivuli chake kilikuwa kinachelewa kusogea. Alishtuka. Kivuli? Alijiuliza kwa hofu. Alisimama, kivuli chake nacho kikasimama, lakini taratibu kiligeuka kumtazama wakati yeye yuko mbele. Dulla alipiga hatua nyuma kwa hofu. Hii haiwezekani. Alex alimkuta Dulla njiani. Bro, uko sawa kweli? Aliuliza. Dulla alimtazama kwa macho yaliyojaa hofu. Kuna kitu kinaendelea hata mchana. Alex alishtuka. Ulisema hata mchana? Dulla alikubali kwa kichwa. Alex alinyamaza kisha akasema, hii imepita hatua za kawaida, lazima turudi kwa mzee Salumu haraka. Walipofika kwa mzee Salumu, safari hii mzee hakuwa mtulivu kama kawaida. Alisimama mara moja alipomuona Dulla.
Umechelewa.
Maneno hayo yalizua hofu kubwa. Unamaanisha nini? Alex aliuliza. Mzee alimtazama Dulla kwa huzuni.
Jini hili si la kawaida. Hili linafungamana na damu yako.
Dulla alishtuka. Damu yangu? Mzee alikubali.
Kuna mtu kwenye ukoo wako aliwahi kufanya agano na sasa wewe ndio umechaguliwa kulipa.
Dunia ilisimama kwa Dulla. Lakini mimi sijafanya chochote, mzee alisema kwa sauti nzito.
Ndiyo maana unateseka, unalipa kitu usichokijua.
Mzee Salu aliendelea.
Hili jini halikupendi tu, linakudai,
Dulla alihisi mwili wake ukitetemeka. Kwani linataka nini kwangu? Mzee alimtazama moja kwa moja machoni.
linataka uwe wake milele ili agano litimie.
Alex alishika kichwa chake. Hii hatari, Mzee Salu alisema kwa uzito.
Kuna njia moja tu ya kujiokoa.
Alex na Dulla walimsikiliza kwa makini.
Lazima tukate ule muunganiko usiku huu kabla halijakuteka kabisa.
Tufanyeje? Dulla aliuliza. Mzee alichukua mfuko mdogo na kutoa vitu vya ajabu: unga mweupe, mafuta na hirizi nyingine.
Tutafanya tambiko, ibada ya kuvunja agano,
Lakini akaongeza kwa sauti ya kutisha.
lakini jini halitakubali kirahisi.
Usiku ulifika. Dulla alikuwa ndani ya chumba cha mzee Salum. Mduara wa unga ulikuwa umezunguka sakafu. Mishumaa iliwaka kila kona. Alex alikuwepo pembeni akiwa na hofu. Mzee Salu alianza kusoma maneno ya ajabu. Ghafla upepo mkali ulipiga, milango ikaanza kugonga Yenyewe bila hata kuguswa. Mishumaa ikaanza kuzimika mmoja baada ya mingine, na sauti ile ikarudi kwa nguvu zaidi kuliko mara zote.
Mnanipinga.
Giza lilitanda na ghafla jini lilionekana katikati ya chumba. Safari hii halikuwa la kuvutia, lilikuwa la kutisha kabisa. Macho yake yalikuwa mekundu, uso wake umejaa hasira.
Dulla, wewe ni wangu.
Mzee Salu alipaza sauti,
Usitoke kwenye duara.
Lakini Dulla alianza kuhisi nguvu zikimvuta nje. Mwili wake ulianza kusogea polepole. Jini lilinyoosha mkono wake.
Njoo kwangu.
Dulla alijaribu kupambana, lakini alama kifuani ilianza kuwaka moto. Alianguka chini kwa maumivu. Ah! Alexi alipiga kelele, shikilia bro, lakini ilikuwa kama kuchelewa, wameshachelewa. Mwili wa Dulla ulianza kuinuka hewani taratibu. Je, Dulla atachukuliwa kabisa na jini au ibada ya mzee Salum itafanikiwa dakika za mwisho? Naam, tukutane sehemu ya 5, tuende tukajue nini kitaenda kutokea. Vita kati ya mwanadamu na jini. Oh, subscribe, like, turn on notification ili kuwa wa kwanza kupata maendelezo inayokuwa inafuatia. Hii ni Kebe TZ Simulizi. Sina cha ziada zaidi na zaidi, hacha niseme bye.